Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV. Ili hapa ni BIRYANI Show la Masasi One Online TV. Uko na mimi Jina. Kipindi kimeweza kupewa udhamini na Geju Printing kwa uwanja wa ofisi kwa huduma za kuprinti vipeperushi, wana printi ma t-shirt na vitu mbalimbali. Unaweza ukatafuta Geju kupitia namba ya simu 0715507823. Na leo kwenye kipindi chetu kuna mwanadada mrembo anafahamika kama Neema Johnson, lakini maarufu anafahamika Neema Scope. Yeye mwenyewe atatutofautishia Neema Johnson ni nani na Neema Scope ni nani. Neema, karibu.
Asante.
Mtazamaji wa Masasi One Online TV yuko hapa na kuangalia wewe. Neema ni nani?
Unapomzungumzia Neema, ni mdada mmoja hivi ambaye yupo peace sana na watu, anapenda kucheka na watu, hivyo yani.
Unajishughulisha na nini hapa mjini?
Kwa sasa hivi sijishughulisha kazi yoyote, nipo tu mama wa nyumbani.
Huko tu mama nyumbani. Unaishi na wazazi au umepanga mwenyewe?
Sijapanga, naishi tu na bibi yangu.
Unaishi na bibi.
Yeah.
Mama yuko wapi?
Yupo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. And baba pia
Yupo Machinjioni.
Machinjioni, lakini wewe umeamua kuchagua kuishi na bibi.
Ndio.
Neema ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Kwa baba mtoto wa pili, kwa mama mtoto wa kwanza.
Una mdogo wako?
Na ndugu zangu wawili. Kote kote, kwa mama na ndugu zangu wawili, kwa baba na ndugu zangu wawili.
Una ndugu zako? Okay, kwa bibi unaishi pamoja na ndugu zako pia.
Hamna, ni mimi tu na bibi yangu.
Okay, sawa. Tumeona hapa Neema Johnson and then kuna Neema Scope. Neema Johnson ni upi na Neema Scope ni upi?
Neema Johnson, yani kwa wakati uliopo sasa. Neema Scope wakati uliopita.
Sijaelewa, yani hata mtazamaji umemwacha njia panda. Neema Scope ni wakati uliopita kivipi? Labda tuanze hapo.
Yani Scope ilikuwa takataka yangu ya hapo nyuma. Watu wengi wamezoea neno la ex, ila mimi sina ex. Nina takataka tu. Kwa takataka moja hapo kama hiyo.
Oh. Okay, nakumbuka nilifanya interview na somebody, siwezi kummention kwenye social media. Alituambia yeye ni ana mashetani, ana ex na za chini chini. I think mwenyewe nakumbuka niliona kuna kipindi mlikuwa mna date and then sasa hivi yule mashetani kaoa. Ile interview ilikupa shida kiasi gani? Maana nahisi uliona.
Haijanipa shida yote ya kuangalia, sijaangalia.
Ila ulisikia.
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia kama mtu alifanya interview, ex wako alifanya interview na uhakika 100% yule ni ex wako?
Sina ex. Sina ex. Na takataka ambazo zipo kwenye dustbin. Yaani kwa sasa zipo dampo nahisi. Maana nilitia tu kwenye dustbin.
Kwa unalipiza, yule alituambia na mashetani, wewe una ex.
Silipizi kwa sababu sijasikia.
Aulipizi. Haujasikia?
Sijasikia, sijafuatilia na sijawahi kuona.
Au hamja break up bado mnaendelea? Mmeachana?
Na nani?
Somebody nilifanya naye interview, siwezi kummention hapa.
Hamna, simjui.
Nilifanya naye interview. Au nataka nikutajie na jina kabisa au nikuonyeshe na video zenu, maana ninazo kipindi mko kwenye mahusiano na za chini chini inasemekana ameoa.
Labda jina.
I think tulikuwa ubwabwa last week.
Yaani katika takataka zangu ambazo nimepita nazo hapo nyuma, sijawahi kupata historia kwamba kuna mtu ameoa. Kwa sababu wao wote wananisubiria mimi. Ila mimi nimeamua kumove on na maisha yangu. Ila sina ex na wote wananisubiria mimi.
Umeamua? Au wangapi wanakusubiri wewe?
Yaani takataka zangu.
Ziko ngapi?
Foleni ipo nyingi sana, siwezi nikaielezea. Ila foleni zipo nyingi sana.
Umewasubirisha?
Nawasubirisha na wataendelea kusubiri sana.
Unavyoongea kuna kitu unakwepesha, kuna kitu unaficha.
Kama kitu
Mi sitaki, yani sitaki kuniambia wewe hujaona interview ya mtu kusema yeye ana maex, ana mashetani. I think moja yule shetani na wewe ulikuwepo.
hamna. Neno sio ngeni masikioni mwangu.
Ulishawahi kulisikia?
Nimewahi kulisikia.
Hivi kati ya hao maex wako ambayo kati ya hizo, oh sorry, kati ya hizo takataka zako ambazo ziko kwenye dustbin, mmoja akija akifanya interview akisema mimi sina ma ex bali na mashetani nilipita nayo huko nyuma, wewe utajisikiaje?
Sina ex, yani ndio nimekosea takataka zangu. Sitojisikia chochote. Inategemea kwanza na mazingira yenyewe ya huyo anayetaka kuongea vitu hivyo. Tuliachana vipi au ilikuwaje?
Ulishawahi kuachwa?
Sijawahi.
Lakini wewe waga unaacha.
Naacha. Naachana na takataka kama hizo.
Kosa gani waga linakupelekea mpaka ukaamua ku break up na mtu?
Sasa Break up hiyo.
Kuachana, sorry. Kosa gani ambalo linapelekea mpaka ukaachana na mtu? Yaani mwanaume akikufanyia nini unasema mimi huyu siwezi kuvumilia, lazima niachane naye?
Asiponihudumia vizuri.
Kama
Huduma ndogo ndogo tu.
yaani we ni huduma tu, lakini akikuchiti wewe kwako ni right.
Fresh.
Lakini we ni huduma tu, shida yako.
Huduma nihudumie, nile vizuri, nivae vizuri na mambo mengine tu ya kawaida.
Yaani hata kama ukamkuta yuko huko na mwanamke mwingine, lakini as long as anakuhudumia, unavaa vizuri, unakula vizuri, wewe ni uko right.
Ndio.
Shida yako kula tu na mavazi, mambo mengine
Sina shida hiyo. Ila sasa hata kama nikamkuta naye ameamua nitafanya nini? Sina cha kufanya.
hauna cha kufanya.
Nitapigana na wangapi? Nitagombana na wangapi?
Okay. Wewe uwaga una date kwa kufurahisha moyo wako au una date kwa future baadaye?
Yaani kudate kwa future nimekudate na mwanaume mmoja. Mahusiano mengine yote yalikuwa ya kufurahisha.
Kwa nini umechagua hayo maisha? Na umri unaenda, wewe ni first born umesema kwa mama, mama anataka hata apate kamjukuu kamsumbue, alafu una date for fun. Hauoni kama itakuletea shida?
Yaani maana nimesemaje? Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa na date hivyo, ila kwa sasa
Mahusiano yako ya sasa yako so hot.
ndio
Where is your boyfriend? Boyfriend wako yuko wapi?
private issue.
Lakini ni una boyfriend hapa ulipo, ambapo tuko mimi na wewe hapa tunafanya interview, wewe uko kwenye mahusiano na mtu.
Ndio
Ni unampenda au ni ile tu unataka huduma sababu anatimiza huduma zote ndio maana uko bado umestick naye, au ni unampenda toka moyoni?
nampenda kutoka moyoni.
Mbona uongei, yani unaongea kama nakulazimisha useme unampenda? Hebu smile hata kamera, hata akija hapa na kuangalia anasema kweli ananipenda.
Kweli nampenda sana tena sana.
Unampenda na uko tayari ya kuoa? Hata akikwambia leo mimi nataka kuoa tuanzishe familia, uko tayari?
Niko tayari kuanzisha familia na yeye.
Uko nyuma ukuwahi kutamani kuolewa na mwanaume mwingine
Nilishawahi kutamani sana.
lakini wakakuacha? Pole. Mbona umeshusha pumzi afu umekuwa very emotion? Shida ni nini?
Unanikumbusha machungu sana.
Machungu gani? Pole, pole. Pole. Machungu gani? Share na sisi. Mimi ni mdada mwenzio.
Yaani kuna mwanaume yani nilimpenda sana tena sana.
Pole.
Na nilikuwa sijawahi kupenda kwake, ndo mwanaume wangu wa kwanza kumpenda.
Pole, pole, pole. Pole. Jamani we mwanaume kama unaangalia interview, mdada analia kwa ajili yako, alikuwa anakupenda. Ehe, alifanya nini?
Alinikataa.
Alikukataa? Ni mlikuwa mshaanza kudate ndo akakukataa au?
Yaani tumedeti, tumekaa wote, yani
Pole. Hebu tuhadisie situation ilikuwaje?
Yaani shida ya yule mwanaume kwake. Yaani mimi napenda kuongea sana, afu hapendi kuongea sana. Na ana kiburi, sijui niseme. Na dharau. Yaani shida ndio ilikuwa hiyo tu.
Kwa hiyo kwa sababu unapenda kuongea akaamua kukatae.
Na makosa tu mengine madogo madogo yani.
Kama yepi niangalie. Kama makosa gani?
Kwenda klabu.
Unapenda kwenda klabu.
Nilikuwa napenda ila kwa sababu yake nikaacha. Nilikuwa napenda kwenda klabu, kwenda kwenye nini vigodoro hivi vya mchana mchana nini. Nilikuwa napenda kwenda. Hivyo.
Sasa hivi uko wapi?
Yupo hapa Masasi.
Akikwambia arudi kwako uko tayari?
Inategemea atarudi vipi.
Unataka arudi vipi?
Mwenyewe anajua jinsi ya kurudi
Lakini still bado unampenda.
sana.
Maskini, pole, umeumizwa kwa sababu nimekuuliza tu, umekuwa very emotional, naona kama machozi yanataka kutoka, maskini.
Jamani jamani.
Ukiachana na yeye, kuna mwanaume mwingine ulishawahi kumpenda? Haujawahi?
Sijawahi. Ila niliye naye nataka nimpende zaidi, nizidishe mapenzi.
Uliye naye mna muda gani?
Saizi kama miezi 3.
Miezi 3. Huyu ambaye amekuuliza hapa mlidumu kwa muda gani?
Yaani miaka 2 tulikuwa tunatembea tu hivi kawaida. Miezi 7 tulikuwa tunakaa wote ndani.
Alishafika kwenu akajitambulisha au ni ulihamia?
Nilijihamishia.
Hivi inakuwaje mpaka mtu unahama kwenu unahamia kwa mwanaume ambaye hajakutolea yani hajafika nyumbani kwenu, nyumbani kwenu hawamjui? Hebu nipe hiyo experience, inakuwaje?
Yaani kwa upande wangu mimi ni mapenzi tu ya dhati.
Nyumbani kwenu hawakukuletea shida?
Nilimpanga bibi yangu sababu nakaa na bibi yangu, kwani nikampanga kila kitu.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia mimi nimepata mwanaume nampenda, ananipenda, kwa hiyo naenda kwao. Unaenda kwao kivipi? Naenda kukaa naye. Kukaa naye. Naenda kukaa naye ndio. Kivipi? Kama hamna. Nimeamua tu kwa sababu naona nikaa nyumbani kama tutakuwa tunazinguana, kwa bora
Nikamlinde huko huko. Nikamwekea ulinzi.
Ulinzi wa kutosha.
Ehe, ukaamua uhamie.
Nikahamia.
Bibi ya kumwambia mama?
Hamna, hakuwahi kumwambia.
Niangalie. Bibi ya kumwambia mama? Kumwambia. Ilikuwa siri yenu.
Ilikuwa siri yetu.
Alafu baadaye huko kwake ndo alikukataa.
Naomba tuishie hapo hapo. Tusiendelee.
Hapana, yani tuko hapa, kuna watu wengine inawezekana wamekutwa na visa kama hivyo vya kwako, wamekumbana na mikasa kama hiyo ya kwako. Wewe unavyofunguka mtu mwingine kule tunamfungua. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuburudisha na vile vile tunaelimisha pia. Kwa be free.
Hakunikataa, ni wakati tulipokuwa tukaachana, wakati nipo kwao. Nilikuwa nimekaa, mama yangu akaja kujua, akapata taarifa tu kwa watu. Akamuuliza bibi yangu, bibi yangu akakataa. Kwa hiyo akaniambia kama kweli au sio kweli mimi siwezi nikajua, wewe mwenyewe ndio unajua. Naomba turudi wapi?
Nyumbani.
Urudi nyumbani. Kwa nikarudi. Baada ya kurudi hapo ndo tofauti zetu zikaanzia hapo.
Baadaye mambo yakabadilika.
Akabadilika.
Ulichukua muda gani kukaa sawa na kuanza maisha mapya?
Muda mrefu sana.
Ilipita miaka?
Hamna.
Miezi mingapi?
3.
Wewe ukiachwa wewe unachukua muda gani kuanzisha mahusiano mengine?
Naweza nikachukua hata miezi 6 kabla sijaanzisha mahusiano mengine.
Ulishawahi kukaa single ndani ya miezi 6?
Nimesha miezi 8.
Miezi 8 ulikuwa single. Kuna furaha gani ya kuwa single? Don't have boyfriend.
Yaani furaha ambayo nilikuwa naipata mimi, nafanya kile ambacho najisikia. Sasa zipo nyingi tu. Sababu ukiwa na mpenzi kuna vitu ambavyo anakuwa havihitaji. Lakini ukiwa peke yako unaamua chochote kile unachokitaka wewe unakifanya.
Kwa hiyo wewe ulikaa miezi 8 au uko kwenye mahusiano na sasa hivi uko kwenye mahusiano, maisha unayonaje kwenye mahusiano na kutokuwa kwenye mahusiano?
Sababu mahusiano yangu mapya siwezi nikazungumzia zungumzia sana.
Nini unakipenda kwenye haya mahusiano yako mapya?
Vitu vingi.
Neema, ulishawahi tembea na mpenzi wa rafiki yako?
Sijawahi.
Ulishawahi kutembea na mpenzi wa rafiki yako?
Hapana, sijawahi.
Kabisa.
Kabisa.
Rafiki yako alishawahi kutembea na mpenzi wako?
Dada yangu, sio rafiki yangu. Huyo ndo alitembea. Ndo alitembeaga ni na takataka yangu moja fulani nilipita nayo nyuma. Ndo alitembea naye. Ila muda tushaachana.
Ulikuwa umeshaachana naye na dadako alijua kama alikuwa mpenzi wako?
Alikuwa anajua.
Okay, sawa. Ushawahi kuwa na masponsa wale wa baba? Ulishawahi kuwa nao kwenye mahusiano?
Sijawahi.
Haujawahi? Ukiwa na stress waga unafanya nini?
Nakunywa pombe kali.
Kama pombe gani?
Kevanti. Smart Gin, gongo yani.
Unakunywa Kevanti? Mpaka gongo unakunywa? Hivi ni
Yani nilikuwa nakunywa saizi.
Hivi ni ile situation nasema pombe inatoa mawazo, ni kweli?
Situmiagi. Sio kweli.
Ukinywa pombe waga unafanya nini?
Napenda kucheza mziki.
Mziki wa aina gani?
Wowote.
Wowote ule. Au uletagi vurugu kwa bibi au msumbui?
Sijawahi.
Haujawahi?
Ni mtoto mwema. Hivi una mtoto eh?
Sina.
Hauna. Umesha mpango kupata lini mtoto?
Yaani ndo natarajia kupata mtoto.
Unatarajia? Okay, sawa. Lini una mpango wa kuhama kwa bibi ukaenda kuishi Neema ye wewe kama wewe?
Siku sio nyingi.
Siku sio nyingi. Uko kwenye process au ni ukitoka
Yaani process tayari zimeshafanyika. Kwa bado mimi tu kuchukua nguo zangu, mabegi yangu, kuondoka.
kwenda kuishi mwenyewe?
Sio mwenyewe.
Unaenda kuishi na
Mpenzi wangu.
huko pia unajihamishia?
Hamna. Huyo ameshafuata taratibu zote na amekamilisha.
Wamefuata. Tueleze hivi Johnson ni nani?
Yaani sio kama nakucheka, nafurahi tu ulivyonitajia jina. Nimependa. Johnson ni mpenzi wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano kwa sasa.
Kwa hiyo kila mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano huwa anabadilisha jina la mzazi wako pale unaweka la baby. Maana nimeona mara kwanza ulikuwa unaitwa Neema nani vile?
Johnson. NEEMA SCOPE.
NEEMA SCOPE. Sasa hivi Neema Johnson. Kwa hiyo umetoa la baba umeweka la baby.
La mume wangu mtarajiwa.
La mume wako. Hiyo ndio desturi yako.
Sio desturi yangu kwa sababu Yaani ukiona Neema nafuata jina lako jua nimekukubali sana na nakupenda sana.
Ila au ukipenda sana. Yaani umepitiliza. Hebu tuelezee kidogo kuhusu Johnson.
Sana.
Johnson ni mwanaume wa aina gani?
Yaani Johnson ni mwanaume fulani hivi mpole. Kila kitu ambacho namwambia anapenda kunisikiliza. Hajawahi kunipinga kwa kweli. Kila kitu yani nachukua nakitaka napata. Yaani hivyo tu ananijali sana.
Unachukua vigezo gani mpaka kwa wanaume wako uliopita nao, mwenyewe unasema takataka zako uliopita nao, kutoa jina lake, kutoa jina la baba, kuweka jina lake, ni vigezo gani waga unachukua wewe? Labda na mimi inawezekana nilokuwa naye amefikia hivyo vigezo, basi nitoe jina la babangu niweke la kwake.
Unipende, unijali na kunithamini. Yaani kujua thamani yangu.
Ulishawahi kufumaniwa
Live sijawahi ila kwenye simu.
kwenye simu? Kwenye simu, yani ulijisikiaje? Yani
Jisikie vibaya sana, naweza nikakukandia hata kama ukatukutanisha hivi na ukataa kulinda mahusiano yangu.
unamkataa. Ushawahi kuchanganya wanaume, yani uko kwenye mahusiano lakini una watu wanne kwa wakati mmoja?
Sikumbuki kama nilishawahi kufanya.
Ulishawahi kufanya? Kama hujawahi niangalie afu nijibu. Nijibu.
Sijawahi.
Haujawahi kweli?
Ndiyo.
Unadanganya, kwani unacheka?
Nafurahi.
Unafanya nini? Hivi kwa nini video yako uliofanyia na AZ Perfect mpaka leo haijatoka?
Naswa. Sijajua. Mimi kwa kazi yangu na kushoot video. Kwa mambo mengine najua yeye AZ.
Wewe ni ulikuwa video vixen. Okay, sawa. Ulishawahi kutumia P2?
Pitu ndo nini?
Haujui P2 ni nini? Haujui.
Sijui.
Okay, sawa. Ulishawahi kufanya abortion?
Nanichanganya sasa kwenye vitu bosha nini?
Ulishawahi kutoa mimba? Ulishawahi kutoa mimba?
Sijawahi.
Haujawahi?
Ndio.
Okay, kuna kipindi ulikuwa unaumwa, of course, nakumbuka. Kuna skendo zikaenea kuwa umetoa mimba ndio maana unaumwa, sijui. I think hata mahusiano yako yaliyopita na nimesikia ule break up sababu ulitoa mimba ya yule mwanaume ndio maana uliachwa.
Hamna, sio kweli.
Kanusha hiyo sentence. Huwezi kuniambia tu sio kweli kirahisi wakati waja walikuandama sana.
Sio kweli. Yaani kwa mtu hauwezi ukaumwa lazima mpaka utoe mimba.
No, hapana, kuna magonjwa mengine lakini mimi nilisikia hivyo nikaambiwa Neema anaumwa ametoa mimba ndio maana ameachwa.
Ya nani?
Sasa leo tuko hapa mbele ya kamera wakanushia.
Mimba ya nani? Sijawahi.
Haujawahi. Kwa zile skendo zipuuzwe, sio za ukweli.
Kabisa.
Okay, sawa.
Zipuuziwe.
Zipuuziwe. Zawadi gani ulishawahi kupewa na ex wako mpaka leo huko inaishi kwako?
Narudia tena sina ex. Ila ni takataka zangu ambazo nimepita nazo nyuma. Pipi.
Kwa hiyo hizo takataka zako zilikuwa zinakupa pipi.
Yeye ndo alikuwa anapenda kunipa pipi.
Okay. Kwa umekula zimeisha na umesahau. Wanaume msiwe mnatoa pipi jamani, mkitoa pipi tunakula utamu unaisha, inaendelea. Kutokana na situation yako ya mapenzi ambayo uko nayo sasa hivi, kumtoa Dadi kumweka Johnson, ni nyimbo gani wewe unapenda kuisikiliza? Maana mapenzi yako sasa hivi yako hot sana.
Namba 1 ya Zuchu na Rayvanny.
Namba 1 ya Zuchu na Rayvanny. Gani la mwanaume hata itokee vipi, yani akija hapa akikutongoza, kutokana na jina lake tu huwezi kudate naye?
Abu Hamisi. Siwezi kwa kweli. Abu Hamisi Mudi.
Kwa nini? Kwa nini?
Hamna, yani majina ya Mudi tu yani nakuwa sianda fiagi na siyapendi. Yani nahisi yanifurahishi, nahisi kuanzia jina hadi watu wenyewe.
Hayakufurahishi? Ni hawana mvuto au shida ni nini?
Sijui kwa sababu nakuwa siwafuatilii, kwa sababu hata jina yenyewe tu
Ali sound good. Okay, sawa. Kwa hiyo Abu Hamisi hata aje vipi wewe huwezi.
siwezi. Yaani labda nifiche jina.
Baadaye ukigundua unaachana naye.
Naachana naye. Jana tarehe 8 mwezi wa 6 majira kama saa 8 mchana naelekea kwenye saa 9 hivi. Yaani nilimwaga jo kwamba natoka, unaenda wapi? Nikamwambia naenda sokoni. Nikachelewa kurudi. Nilipochelewa kurudi akawa amekasirika, kaniacha. Yaani tupo wote hivi, akaondoka tu bila kuniaga, bila kufanya kitu chochote kile, na simu akazima. Niliumia sana. Sana na nililia machozi. Sema sijatamani kunywa sumu hata siku moja. Nikitendwaga kama hivi. Swala sumu sija kufikiria.
Mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, ili hapa ni Biriani Show la Masasi One Online TV. Ulikuwa na mimi Jina, na leo kwenye kipindi chetu tulikuwa na Neema Johnson. Neema ameweza kuongea kwamba yeye ana boyfriend wake anampenda, hata waki break up hawezi kunywa sumu kwa sababu anapenda mahusiano na anapenda uhai wake pia. Vile shukrani za pekee ziende kwa Geju Printing kwa huduma zote za printing. Ufuate Geju, au ni wakali sana wa kufanya printing. Nyuma ya kamera alikuwa director Kambona and Moka Juna. Uko na mimi Jina. Kwa heri until the next time.